Wakenya wapatao 20 wakifikishwa mahakamani mapema hii leo. Ikumbukwe ni mahakama hiyo hiyo ambayo iliwaachilia Wakenya 23 ambao wanadaiwa kuhusika katika sakata ya shilingi milioni 791 katika NYS mwaka 2015. Lakini mtazamaji, kunaendelea nini katika kesi hizo? Je, juhudi za kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji huenda zikaambulia kwenye tukio kama la kesi za awali? Nicholas Wambua anatathmini.
Washukiwa 20 wa sakata ya bilioni 9 katika huduma kwa vijana NYS wakifikishwa mahakamani. Mchezo waliozoea wa Kenya, ila waigizaji ndio tofauti. Sio mara ya kwanza NYS kukumbwa na sakata. Mwaka wa 2016 zaidi ya shilingi milioni 791 zilipotea chini ya uongozi wa waziri wa ugatuzi wakati huo, ambaye sasa ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Hakimu Kennedy Bidali miezi miwili iliyopita aliwaachilia huru washukiwa 23 kati ya 24 waliodaiwa kuhusika katika sakata ya NYS, kisa na maana ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Na safari hii kundi lingine la washukiwa limo kizimbani, ila ni kipi tofauti kitafanyika?
If whatever they have cannot clearly be able to be linked to these particular suspects, then there's nothing much. It will just be another drama and they'll be acquitted in the fullness of time.
Afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma ikisimamiwa na Noordin Haji imekata rufaa kwa kesi 23 za awali na kudai hakimu Bidali hakuangalia ushahidi uliowasilishwa kwa makini.
I am satisfied that the evidence is sufficient to warrant urgent prosecution.
Katika sakata hii mpya ya NYS, kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji atakuwa analenga maafisa waliohusika kwenye makosa ya pesa na ambayo huenda yalipitia kwenye mfumo wa IFMIS. Lakini ikumbukwe ni njia hii iliyotumika katika sakata ya awali ya milioni 791. Je, ni nini tofauti wakati huu?
There's a small aspect of the prosecutors. The many of them, the DPP does not have, it has done well in the recent time in terms of having more manpower. But the quality, the experience of the people that they have is a question that we have to look at.
Asasi za serikali zimo katika mstari wa mbele kuwafunga Wakenya wa kiwango cha chini wanaofanya makosa madogo ikilinganishwa na wanaoiba mamilioni ya pesa, kisha mwishowe kudaiwa kukosa ushahidi wa kuwahukumu na asasi zizo hizo. Mfano ni mama huyu Justina Malela aliyetozwa faini ya nusu milioni au kifungu cha miaka 2 kwa kosa la kuomba hongo ya 2,500. Kando na maswali mengi yanaulizwa ni kwa nini maafisa wakuu serikalini na wahusika katika hizi sakata hawapatikani na makali ya shoka la sheria. Tatizo moja kuu ambalo linamkumba mkuu wa mashtaka ya umma ni kukosa mawakili wanaweza kutekeleza majukumu ya afisi yake. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.